Kiuhalisia tumekaa kama mwaka na nusu bila maji huku kwetu, ila kuanzia mwaka huu 2026 mwezi wa saba mpaka mwezi wa nane angalau kuna neema kubwa sana ya maji, tunapata maji mengi. Pia tuwashukuru mafundi, wako punctual sana, wanajali, ukipiga simu wako on time. Pia kwenye kuboresha baadhi ya vitu wako vizuri, kwa hiyo tunashukuru sana.
Hapo kipindi cha nyuma huduma ya maji haikuwa nzuri, lakini tunashukuru dawa yangu kwa DAWASA waendelee kutuboreshea zaidi huduma ya maji. Lakini tunapenda kushukuru pia ushirikiano wa mafundi ni mzuri, ukipiga simu wanakuja kwa wakati, tunashukuru.
Kabla ya maboresho tulikuwa tupati maji kwa ujumla, maji yalikuwa so mengi, tulikuwa tunapata maji kwa kidogo kidogo, lakini baada ya maboresho, ila tunafurahia huduma yenu ni
Kwa kuhusu swala la maji katika mtaa wetu, kwa kweli maji yalikuwa ni changamoto kubwa sana, sio kidogo, ilikuwa ni changamoto kubwa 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 kweli kweli, lakini tunashukuru Mungu kwa juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushirikiana na mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo na Mheshimiwa Diwani Safaru na mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kajima, kwa kweli tumepambania sana swala hili. DAWASA walituletea mradi wa bomba la maji la inchi 8 ambalo linatoka Makoka. Bomba hili la inchi 8 limetoka direct Makoka moja kwa moja, limepita kwenye mtaa wetu wa Kajima, linakwenda mpaka maeneo ya Novo mpaka Steview. Kwa kiasi kikubwa limepunguza changamoto ya maji kwa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa ni chronic sana. Kwa katika maeneo ambapo serikali imepitisha bomba hili la inchi 8, maji yanatoka ni mengi sana, mengi sana, mengi ya kutosha. Yakitoka yanatoka mengi ya kutosha, isipokuwa yanatoka kwa mgao. So bado ni mgao unatoka siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa. Saa nyingine unaweza kukuta labda Ijumaa stoke yakatoka Jumatatu, lakini ukiacha maeneo hayo, basi maeneo mengine DAWASA wanajitahidi. Kama kuna mambo ambayo yanashindikana, basi yanakuwa labda nje ya uwezo wao, lakini DAWASA kama DAWASA tunapata ushirikiano wa kutosha, wanakuja kwa wakati, tukiwapigia simu wanafika, zikitokea changamoto mipasuko wanakuja. Maskini wa Mungu wengine hata hawalali, unakuta wengine wanakesha, maana wanakuja labda saa 8, saa 9, saa 10 kuja.